Msiweke lawama zenu kwa Kenya.
Nani ameona ngoma ya Lavalava ametoa? Akaanza kwanza na kuwakataza wale watamuongelea, akawaambia wamkome na watoe lawama zao kwa Kenya. Mmoja wanasema sisi ndio tulihamasisha maandamano, sisi ndio tukafanya watu wakauawa Tanzania. Sasa Lavalava ameimba ngoma akasema kwanza ameanza na kujitetea mwenyewe, wamkome na watoe lawama zao kwa Kenya. Hebu sasa labda kuna mimba zingine hawa mama majua anatapatapanga tu, labda alipata mimba Kenya na akakimbia huko akapatana kama Tanzania, akajaribu tu kuongeza rangi hivi. Ndio unaona sasa
Lavalava, Lavalava, hiyo ngoma yenye umetoa ya wakukome na wakome Kenya, hiyo usijali, hata usijali, hiyo tutaisukuma pale YouTube, na wewe ni msanii wa Kenya.
Umesema ni mass following ya Lavalava kutoka Tanzania from TikTok to YouTube, ama nimesikia zangu? Msiweke lawama zenu kwa Wakenya, msigeuze sauti zetu kuwa kelele. By the way, this man is splitting sense bana. We, achana nao wenye wanajiita Simba na Malaika. Anyway, Lavalava, we are coming. We are coming. The only Tanzanian musician who has actually sung a sensible song, most especially in this particular period when Tanzanians are facing it rough from the government. Anyway.
So guys, kuna the spirit of Kenyanism. The spirit of Kenyanism inasema aje? Inasema it's either you are with the people or you don't exist. Even though the spirit, unajua Kenya kama wewe ni kama like tungekuwa tunapitia something right now, ingekuwa ni either you are with us or you don't exist. Ndio maana uliona last year wakati ya demonstrations wasanii wote walikuwa with the people. Wale wenye hawakuwa with the people hawakuwa wanaongea, walikuwa walinyamaza kabisa. Alafu wenye pia walikuwa lazima, kuna wenye hadi wali lose manini kama kina KRG the Don because of just speaking. So that is the spirit of Kenya. Na sasa sisi pia tuna expect Tanzania wakuwe the same. Na of course umeona Lavalava ameamua tu kurisk life yake kwa sababu hiyo ni very dangerous huko Tanzania. Ameenda kwa studio na akarecord mwimbo, actually exactly what the people needed. At least unajua songs inakuwaga mzuri sana kwa akili, at least inafanya watu wanatulia kidogo. So ameenda kwa studio akatolea watu ngoma na akasema msiweke, don't put the blame in Kenyans kwa sababu they have been putting the blame on us. So Kenyans wanasema they are going to follow Tanzania Lavalava. The Tanzania pia wanasema wataenda kufollow Lavalava, at least wachane na Diamond, waende wa follow Lavalava. And of course pia sahi Kenyans wanasema hawataki show za Diamond hapa, hawataki any artist from Tanzania kuja kupiga show hapa, expect Lavalava na wengine.
Ataleta msanii kutoka Tanzania hapa Kenya. Si huyo msanii tutadeal na yeye, tutadeal na wewe. Kwa sababu usitulete takataka hapa yenye haiwezi hata support wananchi wake kule. Haezi enda hata kwa social media pages zake akondem kinachofanyika. Wamekimbia wote, wameenda kuishi in better places. Mafans wao wakiangamizwa. So usitulete takataka hapa. Hapa hapa Kenya tuko na wasanii wengi wenye wanaweza imba na tukasikia. Hata kama wataimba takataka tutasikia. Usitulete watu kama wakina Diamond hapa, wakina sijui Harmonize, wakina Alikiba, usitulete hapa. Wasanii wote wa Tanzania hakuna mwenye amecondemn chenye kinaendelea kule. So usiwalete hapa.
So guys, kama iko mtu anakapitia kwa hii maandamano ya Tanzania, sema Diamond. Sema Diamond. So apparently Diamond alikuwa na kampeni ya Samia. And sahi bado like venye watu wametokea maandamano, bado ameongea akasema at these people are just lazy and they need to sit down and work and stop complaining and demonstrating. Na sasa youths wa Tanzania wakaanzisha kitu inaitwa boycott Diamond Platnumz. Si wamemuunfollow. Si wamemuunfollow. Mpaka Diamond akadelete post zake zenye alikuwa amepost akikampenia Samia. Kenyans, I hope you're taking notes. Oh. I hope you are taking notes. But hata ni sisi tuliwaambia hizo vitu zote zenye wanafanya. Anyway. Sahi niko moto. Sahi niko moto. If you are not with us, you shouldn't be there. If you are not with us, you cannot be there.
By the way, kama kuna mtu mwenye anakapitia, kama kuna mtu mwenye anakafeel right now Tanzania ni Diamond.
Hey! Unajua kama umekuwa ukiwafuatilia fuatilia hizi ndio times unasikiaga sijui oh Wasafi Festival, oh sijui nini nini, sijui show what, sijui tuende wapi, sijui tuende wapi. Sasa hii hawawezi fanya hizo vitu unfortunately. Yaani kitu imekuja time mbaya, time mbaya sana. Na sasa kwa sababu you are not with the people, unajua Diamond angekuwa with the people hata angetoa tu ngoma ama hata angefia hata mdomo. Unajua by the way mdomo ina mdomo hii, mdomo yetu hii. KRG the Don alilose tu TikTok account yake kwa sababu tu ya mdomo. Like you keep quiet if you're not with the people. Kama umeshaplambishwa pesa una relax bana. So sasa hii manze Diamond is going through a lot. Hey, Diamond ame lose hizo shows. Na Kenya pia watu wa Kenya pia wamesema no, we don't want any Diamond of a thing here. Yes, wacha tungangane na Willy Paul wetu, wacha tungangane na Bahati hata kama ako na drama zake. Wacha tungangane na Otile Brown. At least those people will be with us time tunapitia kakitu. We Diamond na Harmonize, those people wanapitia kweli kweli. Alafu pia Watanzania they are still continue, wana continue to appreciate the way we are with them. They really say that we love each other and we should love each other. Kwanza kuna huyu madam mwenye amekuwa we huyu, kama umepitia pitia nini yake unamjua. Check it out.
Napenda sana Wakenya toka miezi 4 5 iliyopita nimekuwa nikisema nyie ni ndugu zetu, tunahitaji tuungane na nyie tuwe kitu kimoja. Wakenya nyie ni family kabisa, nyie ni baba moja mama mmoja, tunawapendeni sana na muendelee kuwa na sisi. Jamani, roho yangu haiko vizuri, vitu vinavyoendelea Tanzania, mjitahidi na mimi pia kuniombea, roho yangu haiko vizuri kabisa, siko vizuri na pressure sana, yaani nakuwa na pressure mpaka nashindwa kupumua vizuri. Nawapendeni sana. Naweza kuona katika kuongea nakuwa navuta futa, yani nakuwa siko vizuri hata kidogo, lakini Mungu atatusamehe. Samia na
Mi bwana, nikawa naona watu wa Kenya wanatengeneza content, nao wanakuja wanakwambia, nyie wabongo malizaneni matatizo, mpone, poneni nyie na shida zenu, maumivu yaishe, vita yetu na nyie iko pale pale. Wow. Hata nilizungumza, kuna clip niliongelea kuhusu Tanzania na Kenya. Niamini mimi, Watanzania na Wakenya tunapendana sana. Sometimes hadi raha, najisikia vizuri yani. Sisi wanatuchapa hawajui Kiingereza na of course ni vitu vya kawaida. Mara sisi tunaanza kuwatania Yesu hamna chakula. Yeah, hakuna mtu ambaye yuko serious, just joke. Na ndio maana hata vilikuwa vinaendelea, sisi tulikuwa tunasafiri, mimi nienda Nairobi ni nini, tulikuwa tunasafiri kwenda kule, lakini tukikutana na Mkenya kule, nyie mnatutania nyie. The same kwa Wakenya inakuwa vile. Na hisi sidhani kama kuna mataifa Afrika yanapendana kama Tanzania na Kenya. Kama lipo wewe niambie.
Of course that is the spirit bana guys. Me I'm proud of Kenyans. Manze, na kama huja follow Lava Lava, I don't know what you're waiting. Manze, unajua for a very long time Lava Lava has been one of most underrated artists in Tanzania kwa sababu that guy has a talent bana. Ni mwandishi mzuri na sauti pia ako nayo. Ni labda I don't know what, sijui kwa nini ako underrated, but he's a very good artist, I believe bana. So guys, ni heri hata tuende tuendeni. By the way, nimeona bado this guy has still sijui hajafikisha hata million followers on TikTok. Na yet Diamond sijui ako na 4 million followers na is useless. So let us go manze guys, let us go and follow him. Hata mimi nasema mass following to Lava Lava. Tukishatoka TikTok tunaenda tunarudi hapa YouTube. Let us follow this guy manze. Mtu mwenye analia na sisi, mtu analia na sisi ndio brother yetu bana. The only mtu ndugu wako ni mtu mwenye analia na wewe. Mtu mwenye analia na wewe hawezi kuwa brother yako by the way guys. Let us go and support this young talented guys. Ndio? Tell me what you think about it down there on the comment section. Alafu kama umefollow, andika hapo #mustfollowing of Lava Lava. Niandikie hapo kwa comment section guys. Si ndio? Alafu msisahau ku like hii video guys, please don't forget to like the video, don't forget to subscribe, don't forget to share. See you on the next. Follow Lava Lava guys and follow Diamond.